33 seconds to go. Young down the
Haya basi, tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo Bwake Boys kutoka kaunti ya Transnzoia ndio mabingwa wapya wa raga wachezaji 7 kila upande baada ya kushinda wapinzani wao St Anthony alama 14 bila. Kwa Bwake Boys watawakilisha kaunti hiyo ya Transnzoia katika mashindano ya kanda la Bonde la Ufa.
Mimi nikiwa nahodha wa timu yetu nacheza fly half position. Mimi mwenyewe nikiwa na matarajio ya kucheza na timu ya Menengai Oilers pale Nakuru. Ningeweza kucheza na wachezaji kama vile kina Dennis Abukuse kwa kuwa ameweza kunimenta tangia niwe mdogo hadi sasa.
Matarajio yetu ni kwenda katika michuano ya eneo ya Rift Valley na kuibuka wa kwanza, na pia kuenda katika mchezo wa kitaifa ambao utachezewa Kakamega, tuweze kuwa wa kwanza, tuweze kwenda hadi Afrika Mashariki.
Tumeenda mechi ya kirafiki nyingi sana. Upande wa Bonde la Ufa tumezuru upande wa Uasin Gishu, pia tumeenda upande wa eneo la Magharibi, tumecheza na shule kama Kamusinga, tumecheza na shule Bungoma High, tumecheza na Kibabii, na unajua wale ni mababi wa eneo hilo, na tuliweza kuwapiku kwa mchezo, na tukaona kuwa hiyo support ametupatia sio tu kwenda mechi ya kirafiki, vile vile pia amekuwa anaongelesha wanafunzi kila mara kwa mara.
It is a team of very dedicated players. One of the reasons why they have been able to take the county championship is because of their high levels of discipline. They are very dedicated when it comes to training. They follow the coaches' instructions to the letter, and I think that is why they have emerged as champions in Transnzoia. In the near future, we have a vision of Bwake being a national champion in rugby sevens. We also want to bring up the rugby 15s, but we are very hopeful that Bwake will one day be a national champion in rugby and even a champion in East Africa.
Huu ni mwaka ambapo mabingwa ama vigogo wa michezo ya shule za upili wanaanguka misingo juu.